Wa jimbo la Tarime Vijijini Mheshimiwa Mwita Waitara amesema kuwa kuna mambo yanafanyika watu wanafikiri ni yake binafsi au ya chama ngazi ya wilaya, lakini wanatakiwa kutambua kuwa kila jambo na mijadala yote hufuata kanuni na taratibu. Hayo ameyasema katika kikao cha kujadili mapendekezo ya fedha za uwajibikaji kwa jamii CSR kutoka mgodi wa Barrick North Mara 2020 21 hadi 23.
Mimi nilitamani sana kwamba tukutane kikao hiki, na mgodi umekuwa ukilalamika kwa sababu tumekuwa nyuma. Wao wangetamani hii kikao kifanyika kutoka jana. Ni mambo yetu pia vilikuwa hapa na pale vile, lakini kimsingi wao wangetamani kile kwenye kalenda ya Januari ikifika mambo yao yaweze kuzungumzwa. Mheshimiwa Diwani, nataka nizungumze maneno hapa ambayo ningeomba wote tuwe mabalozi. Na kuna mambo yanafanyika watu wanafikiri ni ya mbunge au ni ya chama ngazi ya wilaya. Mijadala yote ambayo inafanyika hapa karibu, nataka niwahakikishie inaenda kwenye chama ngazi ya wilaya, inaenda kwenye chama ngazi ya mkoa, itaenda ngazi ya taifa, na viongozi wote wa chama hiki mpaka mheshimiwa mwenyekiti wa chama taifa, Mheshimiwa Rais anajua. Lakini vile vile mipango yote ambayo inapangwa hapa karibu, mnapoona mnaibua miradi ya mjadala kwenye vijiji, inakuja kwenye ngazi ya UDC, inakuja kwenye CMT, inakuja kwenye kamati ya fedha, inaenda kwenye baraza la madiwani, inaenda kwa mkuu wa mkoa, inaenda kila jambo lipo kwenye kanuni na linakubalika.
Kwa upande wake mwenyekiti wa halmashauri hiyo Mheshimiwa Simon Kilesi amewataka waheshimiwa madiwani wote kufanya mikutano katika kata zao na kuwaelezea wananchi juu ya miradi ya CSR itakayofanyika.
Yaani miradi kutoka 21 mwezi wa 11, miradi ya kwanza tumeanza kusimamia wilaya nzima. Waheshimiwa madiwani wote wanaitangaza na wanaieleza. Pia sasa hivi tunapoondoka hapa, sisi tumeshamaliza kazi. Waheshimiwa madiwani, kila mtu hakikisha anafanya mkutano kwenye kata yake kuelezea miradi hii ya CSR inayokuja kwenye kata zetu. Na unapoeleza kwenye kata, unaweza kukuta mradi umeenda sehemu moja. Elezea vizuri, usichanganye wananchi. Kwa mfano kama mimi hapa, mradi nimepeleka sehemu moja ambayo ni kituo cha afya. Kituo cha afya cha Magoto mnakifahamu, wataalamu mnakifahamu, waheshimiwa madiwani mnakifahamu.
Naye mkurugenzi wa halmashauri hiyo Solomon Shati amesema kanuni zinafuatwa ndani ya siku 21, wakiwasilisha mpango kazi huanza utekelezaji.
Kanuni zinataja tukishawasilisha mpango huu ndani ya siku 21 tunatekeleza. Kwa hiyo tunazifuata zile kanuni kadiri zitakavyokuwa zimeelekeza. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyozungumza ni kwamba mipango hii sehemu kubwa tumetumia vipaumbele vya kwetu, na kama nyinyi wenyewe mmeona, ilikuwa mjumbe akizungumza, wataalamu wanaingia kwenye faili iliyotoka kwenye kata, anakuta kwamba kilichopelekwa hapa ndicho kilichowasilishwa.
Hata hivyo, meneja mahusiano wa Barrick North Mara Francis Uhadi amefafanua juu ya miradi ya CSR.
Hiyo miradi mkaizungumzie kwenye kata zenu ambako mnaenda pia kwamba miradi hiyo inatoka mgodini. Maana yake kuna watu wengine wanafikiri kwamba mgodi hautoi fedha kwenye jamii kwa sababu hawana taarifa sahihi. Kila mwaka tunatenga fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali kwenye jamii, na mnafahamu hata sasa ninapozungumza tuna miradi ya bilioni 3, bilioni 7.3 ambayo tunaikamilisha, iko zaidi ya asilimia 90, lakini kuna hiyo tena bilioni 9 ambayo tunaenda kuitekeleza. Kwa hiyo niombe kwa nafasi zenu muweze wananchi wafahamu, na sisi tumeweka utaratibu kuanzia mwaka huu pia tutakuwa tuna publish vijarida tofauti tofauti ili wananchi wajue kwamba mgodi pia unatoa CSR kwenye jamii. Kwa hiyo tutakuwa tunagawa pia hivi vijarida ili watu wajue. Kwa mfano, naona darasa kwenye kata yao, wajue kwamba hilo darasa linatoka kwenye fedha ya CSR na hiyo fedha ya CSR inachangiwa na mgodi. Niombe sana hilo, lakini hilo la uvamizi wa mgodi kwa uzito.
Niwaombe pia muweze kulizungumzia kwa vijana maeneo tofauti tofauti. Kama mnavyofahamu, sasa hivi pia tunajifunza, sio kwamba vijana tu wanaotoka maeneo ya karibu, wengine pia wanatoka maeneo ya mbali, wanakuja wanavamia kwenye yale maeneo. Tusingetamani kwa namna yoyote ile kutokee kitu cha namna yoyote katika eneo hilo la mgodi. Ni mpango wa mgodi pia kuhakikisha kwamba hata zile kuta ambazo tunaziweka pale zisiwepo. Sio lengo la sisi kuwa na kuta, kwa sababu lengo letu ni kwamba tunatakiwa kuwa na ujirani mwema, si ndio hivyo? Ukiwa na jirani yako kuomba chumvi, huwezi kuwa na ukuta, si ndio hivyo jamani? Kwa hiyo lengo letu ni kwamba hata kuta zilizopo zisiwepo. Mtaona kwa mfano kule Nyabigena hatujajenga tena ukuta, tumeweka tu zile wavu za kawaida. Lengo ni kwamba tuwe na mahusiano mazuri, kuhakikisha kwamba tunaishi vizuri kijamii.
Nikiripoti kutoka wilayani Tarime mkoani Mara, naitwa Helena Magabe, Nyanja TV.